Breaking news, alo, we, kuna huyu bishop ambaye pale Kisii amepatikana amekufia ndani ya choo ya kanisa yenye ni yeye anahubiri.
Imagine bishop mzima anatolewa kwa choo huko Kisii, mwili yake si yeye, kwa sababu ashaenda heaven, eh? Kwa njia ya haraka. Na kunasemekana
Hey guys, maajabu iko huku nje. So kuna huyo bishop, yani tukiendelea bado tunastaajabia huyo bishop, bado tunaendelea kukorogwa na mambo ya nani, ya Bishop Ben wa JCM ambaye saizi mambo yake imekuja ikaanza kuwekwa wazi one by one.
Icio ingĩ ona wakathomithia thiĩ na mbere. Yes. Ũguo nĩguo kũrĩ na mwana nĩ waku na ndũngĩrũga ũcio ũngĩrũga nyina kumĩra kĩrĩu kĩndayaya atũire ahĩtaga watoria ona ndahithaga nginya rĩtwa kana getagwo Waithĩra getwĩtwo nyina wa Kĩengei na kaumire thibitarĩ na birth certificate na nĩ Kĩengei wacainire ngoragwo nayo getagwo Waithĩra ora mũturagwo thiĩ mwĩite. Niĩ ndikoragwo na ũiru nĩ information ndĩmũheaga. Ciana iciaragwo mũrĩ o kuo mũkiugaga o haleluya haleluya. We tharia biũ nĩtũkũrehere mbeca ũtharie biũ tharia biũ tharia biũ. Nĩkĩo ndĩronire athuri angĩ makiumĩra kuga ũrĩa wamũrire Kĩengei nĩahĩtirie tondũ ndekire nginya research. Tharia niĩ ndingĩkũria my brother do it.
Kuna hii fununu inasemekana kwamba Bishop Ben ameweka mwanamke mahali ambaye ako na mtoto wa 3 years na wa marafiki zake wote wanajua isipokuwa bibi yake na watu wengine. So tunakuja hapo, wacha tu deal na hii ya bishop ambaye amepatikana amekufa kwa choo, na hiyo usiku hiyo inasemekana alikuwa ameshinda na msichana Gen Z wa 21 years old. Breaking news. Tulia hapo hivyo, piga like, weka comment pale maoni yako kwa comment section, na usisahau kusubscribe hapo hivyo ndani ya BIGY TV, kwa sababu nilikwambia hakuna kwingine utapata news kama hii, hakuna hata uzunguke wapi, hapa hapa tu ndo unapata hizi news. Kama umefanikiwa kufika hapa leo, usikose kusubscribe, maana usipo subscribe ngoja.
The bishop is only 50 something and the girl is 20 something. This girl was just sent on a mission. The girl was 21. This girl was sent on a mission by witches. Kisii mtoto akifika kuanzia 7 years hapo huwa ni a qualified trained witch. Mtoto anakuja hivi anakuangalia kwa darasa kama mwalimu na unasinzia usingizi. Kisii mtoto akifika 7 ako qualified, graduated with PhD and masters of witchcraft. You are pregnant, huyo mtoto, especially if they don't love you na umeolewa huko, they'll send that kid to live with you. Anakuangalia hivi, hiyo mimba inatoka na utajua ni yeye. Hawa watu wanaanza kuwa trained wakiwa kwa tumbo. The Bible says, I knew you even before I formed you in your mother's womb. Now, the devil does the same. He knows what you carry. So he does the same with you. Kuna vitoto vinazaliwanga vimeshika vitu venye watoto wengine wanashika wanaamka, like wanazaliwa wameshika nyota. That is an unseen thing, but you can see they are holding something. But kuna watu side za Ukambani na Kisii, sana sana side za Ukambani. Sasa Kisii, hawa wa Kisii na Kitui, side za Wakamba, wanazaliwanga wameshika kitu fulani kwa mkono, visible thing that can be seen, especially Kitui, hiyo it is. Uliza Mkamba atakwambia. Sijui kitu inaitwanga, kuna jina fulani hapa, sijui ni mbu ama ni nzuu something. Anazaliwa ameshika kwa mkono. So Kisii hivyo ndo kunaendanga ukiwa na mimba. That's why mwanamke yote Mkisii mwenye ako na mimba na anaelewa the level of witchcraft ambayo iko kwao, akijifanya kiherehere, ati azae mtoto apelekwe ama azalie kwa mtoto anyolewe nywele huko, wewe utashangaa wewe. They will do all that they can to frustrate you. Watakurogea mtoto.
Anyway guys, welcome back to BIGY TV. So guys, kuna hii ripoti imekuwa ikiendelea na kuna kanisa ambaye leo haitaweza kuwa na bishop wao kwa sababu bishop wao amekufa kifo cha aibu. Kuna huyu bishop kutoka pale Kisii ambaye ni miaka ngapi? Ambaye ana miaka 56, mzee mkongwe. Kuna huyu bishop wa miaka 56 amepatikana ndani ya kanisa ya choo, kwa choo ya kanisa pale hivyo ameaga dunia. Na inasemekana aje? Inasemekana kulikuwa na kesha kwa hiyo kanisa. Unaona, wakati kulikuwa na kesha, huyu bishop alilala na msichana fulani ambaye alikuwa msichana wa miaka 21, msichana wa miaka 21. Na baada ya kulala na huyo msichana akafumaniwa, kwa sababu ibada ilikuwa inaendelea pale hivyo, na huyu bishop kwa ile room yake.
Ya mabishop akaita huyu msichana. Baada ya kuita huyu msichana, kidogo kidogo wakaanza kufanya mambo yake, wakaanza ku have fun. Na wakati mmoja wa mshiriki alikuja ghafla na akagonga mlango, yule msichana akatoka mbio bila nguo. Unaona, akatoka mbio bila nguo. Na baadaye baadaye hivi huyu bishop, ibada ikaendelea, akahubiri ni nini, kesha ikaisha, hata asubuhi akaenda kwake vizuri, akakunywa chai na akasema anarudi pale hivyo kufanya nini, anarudi pale kwa mkutano, na wakati anarudi pale kwa kanisa. So wakati alirudi kwa kanisa pale hivyo, sijui ni nini ilifanyika pale, ama watu wajui ni nini iliendelea, kwa sababu bishop amepatikana kwa choo amekufa na hana alama hata moja ati amegongwa ama amefanyiwa kitu yote, ako tu fresh, venye alitoa tu long yake kuinama kujisaidia, hivyo ndo amempata, ako hivyo hivyo amekauka. Unaona? Na hawa ndo mabishop wanaekelea watu mkono siku hizi. Bishop, yani mambo imeoza, mapasta wameoza, mambo imeoza, makanisa imeoza.
Tuko na hii kasia ingine one time. Tuko na hii kasia inajiita sijui prophet sijui pastor Ezekiel Odero. Niliwaambia kama kuna conmen tuko nao hii Kenya, wanajificha kwa religion. One time. Sasa huyu anatuambia ati yo, God told me I will die in month of February. I am right, I am waiting for an opportunity to give God what nobody can give. My friend, hakuna kitu unaweza patia Mungu. Mungu ndiye owner wa kila kitu. One time. Kwani wewe ndiye deputy Jesus ama wewe ndiye deputy God?
Ama wewe ndio secretary to heaven.
One time. So nataka kukuelezea hivi Bwana Ezekiel, we know whatever you are trying to do. Unataka watu wauze mali zao wakuletee, wauze kila kitu wakuletee, alafu after kukuletea wewe uende ufanye kakara zako za takataka, ukuje waambie Wakenya, mimi nimepatia Mungu na ameniambia ameniongeza miaka 80. One time. Nani atakuwa amepoteza? Si ni mwananchi mwenye ako vulnerable, very easily brainwashed. One time. Ati wewe uende uuze bibi yako, eh?
One time.
Uuze shamba lako upelekee Ezekiel. One time. Uende uuze pikipiki upelekee Ezekiel. Alafu akuje akijifanya mweupe kama pamba, akijifanya amenyenyekea kama kuku, akuje akwambie sasa Mungu amekubali, ameniambia nimeongezea, ameniongezea miaka. One time.
One time.
Ezekiel ashindwe asishindwe?
Ashindwe.
Ezekiel, hebu nikuelezee, tunaweza omba Githurai upasuke mara 69. One time.
One time.
Kwani yeye ndiye nani? One time.
Ashindwe.
Hiyo upuzi hatutabui bana. Wewe.
So unapata siku hizi hata ndo maana unapata watu wengi wanaenda pale kanisani, unaombewa na mambo yako inyoroki, unaombewa na mambo ndo inazidi kuwa mbaya zaidi. Kwa sababu gani? Wewe umeamini, umetoka pale hivyo, umeenda kanisani ili uombewe, umeenda pale ili usaidiwe, lakini unashindwa. Badala ya kusaidika ndo mambo yako inakuwa ngumu. Kumbe umepatana na bishop ambaye si bishop, ni mfano wa bishop, ni mtu bulalifaki, ni mtu kumbavu, mtu ambaye anafanya vitu zake kwa siri, mtu ambaye anafanya uchafu, yani amevalia ngozi ya nini, ya chui na ya paka na ya fisi, na kumbe ndani yake yeye, yani huyu hakuna kitu iko hapo. Unaona, mtu bure kabisa. Kama hao ndo mabishop wako sahihi. Yaani vituko vituko. Ni juzi tu huyu mwenye anajitanga pale ati Prophet Kanyari ame nani? Ameanoint mtu kama ati alikuwa amechagua sasa Marion Naipei akuwe mchungaji. Wewe unaweza enda kwa Marion Naipei akuombee, akuwekelee mikono. Badala ya kukubariki huyo ni malaana na kuwekea. Ndio maana nawaambianga siku hizi, angalia kanisa yenye unaenda. Angalia kanisa yenye unaingia. Si ati kanisa ni mbaya, si ati zote ni mbaya, si ati wachungaji wote wako na tabia mbaya. Unaona, kuna wale wachungaji ambao ni wa ukweli, kuna wale wachungaji ambao mambo yao imenyoka, kuna wale wachungaji ambao wanakuhubiria, wanakuombea, mambo inafanyika. Lakini kuna wengine tu wako pale tu ni biashara. Unaenda tu pale ni mashida unajiongezea, ni matabu unajiongezea, kumbe ni wewe umeenda kuwekelea mkono ambaye imelala kwa baa, mkono ambaye imelala kushika makahaba pale hivyo. Hii ni mambo gani? Maajabu. Mpaka saa hizi unasikia sasa inasemekana huyo msichana maybe hata alikuwa maybe ni Freemason agent. Alikuwa ametumwa afanye ina mission, enda hata huyu pastor kafara, na huyu pastor hakujua. Kwa sababu gani? Ana imani. Kwa sababu gani? Hakuwa mtu wa kanisa.
Kuna mchezo mingi sana ina happen kwa kanisa na I do not even understand. Kuna watu wanakuwa associated na kanisa zingine kwa sababu ya poverty. Higher percent ya watu ni poverty. Mtu anataka kuenda pale aone kama atapata unga hiyo siku ama atapewa maziwa, yani ama atalipiwa rent, ni poverty. Kwa sababu si understand kama kuna normal person mwenye anaweza enda kanisa kama hiyo na ile vituko inatendeka pale. And then unaenda, nimeona anaekelea watu mikono kwa kichwa, unaombewa.
Hizo pepo unaekelewa juu ya kichwa yako. Can someone tell me how a 50 years old plus person, a bishop, not only a person, doing with the Gen Z 20 years? Aibu kubwa sana. Na wakati unaenda kwa kanisa, yani omba tu Mungu akudirect. Just pray for God to direct you on churches to go because this.
Yaani raundi hii wiki mambo tu ya mabishop ndio imekuja kuanikika. Huku Shiro Oakland naye amesema watu watapumua. Chai hata mkatae mkubali, lazima mtaikunywa.
Niĩ ndoka haha nĩ ũndũ wa mĩario Ciro wa Oakland aririe igũrũ rĩgiĩ Kĩengei. Na reke ngwĩre Ciro wa Oakland, ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkĩrakara mũno makĩria ta Akenya. Na tondũ nĩ wagire mũndũ wa gũkwĩra, no andũ othe nĩ takuo wonaga takuo andũ magwĩtigagĩra, niĩ nĩ ngũkwĩra tondũ gũtirĩ handũ hanene ũngĩndwara. For one, Bishop Ben nĩ akoretwo akĩnyitĩrĩra andũ na njĩra nene mũno, na ndananjia atĩ kũmanyitĩrĩra atĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ aigire kanitha, anjĩrĩirie kũnyitĩrĩra andũ nginya rĩrĩa arĩ Kameme. Andũ aingĩ nĩ maugaga atĩrĩ, hai wega ũyũ ndĩnaguo ĩ, ndĩwonete nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Bishop Ben. Agateithia mũndũ e mũrwaru, akahũnia andũ na ageka maũndũ maingĩ andũ magakorwo magĩkena. No we rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩkagĩra andũ tiga irumi. O kila kitu nĩ irumi. Ũgĩka maũndũ marĩa mothe nĩ irumi, tondũ wetuire njamba nĩ rĩrĩ, nĩ ngũkwĩra ma. Wetuire njamba nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ arĩa ũrumaga rĩ, matihotaga gũkwĩra. Nĩ ũndũ mũndũ ta Bishop Ben ndangĩrũgama haha kamera-inĩ atĩ atinde akiuga ĩ fulani alinitusi, nĩ aretigĩra maguta make marĩa Ngai amũitĩrĩirie, agacoka agetigĩra rĩtwa rĩake rĩtigathũke. Koguo mũndũ ũcio ndangĩũka haha kamera-inĩ gũkwĩra. Koguo rĩ, wakirĩrwo rĩ, ũgakĩnanũka thaa tena ũgakĩona we nowe, ĩĩ we nowe Kenya ng'ima nĩwe kaugi, ti we kaugi my friend. Mi sina jina, sina rĩtwa ndĩnarĩo atĩ ndĩretigĩra ũthũkie haribu yangu. Kasia, umekuwa nani? Ũkĩanĩka Ciro wa GP agĩgũkirĩra, matamenya ona ndũrĩ mũndũ. Ũkĩanĩka Mary Lincoln agĩgũkirĩra, ũranĩka Jane Muthoni othe ũkĩmetaga maraya, na reke ngwĩre gũtirĩ maraya ĩgũkĩrĩte, marĩa maraya ĩrĩa nene nĩwe. Ũkĩmanĩka othe magĩgũkirĩra ũgĩciria atĩ maragwĩkirĩra nĩ guoya. Ti guoya, nĩ mũndũ akarora akona atĩrĩrĩ, ciugo ciaku rĩ, itigũtũma akorwo agĩthũkia kĩrĩa rĩtwa rĩake kĩrĩa Kenya ng'ima. No tondũ we ndũretigĩra ũhana ta mũndũ waciaranĩirwo takuo mũrĩ a nyina ũmwe na caitani. Ĩĩ ũtinde ũkĩra andũ ĩ, huyu ni wa Freemason, nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ, we wĩ waku? Onawe wĩ wa Freemason, tũnyamũ tũu watuonagia haha watũrutĩte kũ? Kwĩ mũrataguo ngoma Lucifer. Reke ngwĩre, chunga sana nani, chunga sana. We ona ndĩrona rũraya ndũkauma, ũkarĩo nĩ magui ma itũra ta Jezebeli ngoma ĩno. Ũretua atĩa we? Atĩ nĩgetha ũtonge ũretongia na irumi, ũretongia na irumi, ũretongia na irumi. Kwani unafikiria huwezi tusiwa? Na Kenya mutigire video no mũndũ ũyũ nĩ amĩona. Uache kama unajua hata unatusiwa, umekuwa nani? Ũratũrakaria mũno njangiri ĩno, ndũratũkenia. Umbwa cherewa, ngitĩ njerere nĩ mahinda. We, na maitho moru cũcũ ũyũ, cũkũrũ ũyũ. Nĩ ũrerora ũkona no gũkũra ũrakũra. Ciana ciaku ikiona video ta ĩyo ireciria atĩa? Iriugaga atĩa? Cikiona video ta ĩyo, cũkũra ĩno. We.
Sababu juzi kumekuja fununu ikatokea na mapicha na maevidence kwamba Bishop Ben wa JCM, Bishop Ben wa JCM, sikiza na ufungue masikio tena vizuri. Bishop Ben wa JCM ana mwanamke amemweka mahali, ni yeye anamlipia nyumba, na huyu mwanamke alizaa na yeye mtoto akiwa kwa ndoa, akiwa ni bishop, na hii mambo imefichwa, hakuna mtu yote amewahi jua isipokuwa ule rafiki wake wa nini, ule rafiki wake wa Mofam. Rafiki wake wa Mofam na wale the closest friend wanajua historia yote kwamba Bishop Ben ako na mtoto amemweka mahali, katoto kasichana, katoto ambaye kanaitwa mama ya Bishop Ben, na hii mambo imenyamaziwa, imekanyagiwa, isiwahi julikana na mtu yoyote. Isiwahi julikana na mtu yoyote. Na hii si mara ya kwanza sisi kuona kwamba Bishop Ben anatakiwa na watu. Hii si mara ya kwanza yeye kukuja mambo kutokea na mambo na kutokea fununu, mara zingine zinakaa ukweli, mara zingine zinakaa namna gani, na kusingiziwa, na ingine inasemekana mpaka evidence inatolewa kwamba amefanya hii, amefanya hii, amefanya hii. Ni mwaka jana tu tumeona amekuwa akitakiwa na story yake na Dama wa Mobile Spares. Dama wa Mobile Spare. Na hiyo hata si ati ilikuwa fununu, kwa sababu ni audio yenye ilitolewa, ililikiwa sauti ya Dama mwenyewe akiongea, si ati ni AI imegenerate kitu kama hiyo. Dama mwenyewe akielezea rafiki yake fulani story yake na relationship yake na Bishop Ben. Unaona? Na baada ya hiyo mambo kuongelewa, hiyo audio ikalikiwa pale hivyo, ikazungumziwa, ikatrend kila mahali. Dama mwenyewe akakuja kwa ukali, watu wakaanza kumuingilia wakisema hey, Dama Bishop Ben amevugwa, Bishop Ben amevugwa. Kidogo kidogo hivi Dama mwenyewe akareply, akakuja akasema hakuna kuvugwa, anavugwa yeye amekuwa kwa ndoa.
Ikabidi anyamaze ndio hiyo story ishe. Guys, na hawa ndo mabishop tunawategemea. Hawa ndo mabishop mnawapelekea pesa zenu ati waziombee. Hawa ndo mabishop ati unakaa tu hivi. Mi nakwambia siku hizi, saa zingine mtu tumia akili. Wakati unaenda kanisa tumia akili. Wakati umeamua kufanya kitu fulani tumia akili. Hata Biblia yenyewe inasema ujifunze kujiombea na ujifunze kusoma maandiko wewe mwenyewe. Si kila kitu unafanyiwa na pasta. Sababu mapasta wa siku hizi wanafanya vituko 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 kwa hizi makanisa. Sasa huyu amekufia kwa choo. Siku ya mwisho ataambia nini Mungu? Huyu bishop amekufia kwa choo walai. Siku ya mwisho ataambia nini Mungu? Huyu ndo bishop mwenye sinema tu itaanza kufunguliwa hivi, aambie Mungu hapana, wachie hapo, wache tu mimi niende jehanamu mwenyewe tu, usionyeshe the next episode. Huyu ndo ataambia Mungu, ataambia Yesu, usionyeshe the next episode, wachie hapo, wacha tu nitangulie niende mapema, usifikie kwa hiyo video, sitaki waone. Sababu ni aibu, aibu, aibu sana, aibu tena kubwa. Mzee wa miaka 56 ambaye ni bishop, watu wameishi kumwamini, amehubiri more than 30 years. More than 30 years amekuwa akihubiri, akakuwa pastor, akakuwa reverend, akakuwa bishop. Yani ametoka step by step mpaka amefikia pale kuitwa bishop. Aibu sana kwa kanisa.
Kendute mawoni makwa ũhoro-inĩ wĩgiĩ JCM na my brother Bishop Ben, tondũ kwĩna mbara online ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya we thiĩ ũgĩre 10,000 harĩ ũrĩa, we thiĩ ũneo kĩna nĩ ũrĩa, we nengerwo nĩ ũyũ anyita, na ũgatuĩka andũ aingĩ nĩ mathĩnire. No nyende kuga atĩrĩrĩ, andũ marore ũndũ ũhoro ũyũ round naguo. Bishop Ben ũhonokio wake ndwarĩ mũrũmu agĩthiĩ kũhingũra kanitha, anyita, ndwarĩ mũrũmu, lakini ena influence nene mũno bũrũri ũyũ, na ngoro yake ya kũheana nĩ ĩkoragwo ĩ nene ĩkahumbĩra maũndũ maya mangĩ mothe. Nĩ mũheani. Koguo andũ othe mathire JCM mathiĩte me opportunist, mathiĩte hĩndĩ ona no gũkũhonokwo thutha ũyũ, no othe mathiĩte tondũ nĩ mona Bishop Ben nĩ arĩ influence, nĩ aratua andũ celeb, tondũ nake kĩũndũ kĩu nĩ arĩ. Koguo ĩ meranaga atĩrĩrĩ, ũrehe kambuni gaku na ũke na 100,000 tũthiĩ ũgeithie bishop anĩrĩre kambuni yaku. Anyita, othe maingagĩra na njĩra ya marketing. Koguo ĩ nĩ ta ũrĩa ũngĩonera ũru harĩa woĩ nĩ ũkonera wega. Nĩguo twaranĩrie nginya hau. Maingagĩra kaka tondũ Bishop Ben arũgama hĩndĩ ĩyo live ya Bishop Ben yonagwo nĩ andũ 3,000, akanga ngiri cigana live, na kanitha nĩ ũihũrĩte, agũtangatha atĩ ũyũ endagia mababaĩ. Ngumo yaku kuma hĩndĩ ĩyo gwakorwo gũtirĩ kwahana ta hatarĩ mũndũ ũngĩ wendagia mababaĩ bũrũri ũyũ. Koguo andũ arĩa aingĩ mathĩnire kana acio kũratuĩka marorotwo, onao marĩ na kaũndũ kangĩ kageni mathiĩte nako mehithanĩtie thĩinĩ wa kanitha ũcio, nĩgetha mũndũ atuĩke celeb na ũyũ wĩra wake nĩ kũneneha ũkĩgwa. No andũ arĩa marablame Bishop Ben mamũblamaga ũguo kũhũra mwana ũrĩa ũngĩ e wiki, ta andũ magĩragwo mĩciĩ. Ĩno ĩmwe ndora mbara cia online ngarigwo atĩrĩrĩ, mwĩna mabiũ biũ biũ andũ nĩmaratua cira na kĩhoto. Mwĩna ma no mũhũre mwana ũrĩa ũngĩ ũguo mũtekũrora mwena ũngĩ, mũhũre mwana ũrĩa ũngĩ ũguo. Kanitha ĩyo ĩna soul harvesting, na hĩndĩ ĩyo nginya andũ matiramenya kana nĩ kũnoga, tondũ nĩ kũrĩ soul harvesting na kũnoga. Arabu ũrarora nginya ũrĩa ũrauga nĩ ara harvestwo soul. Anyway, so njarie ũhoro wa kanitha. Nanyita kanitha ũcio ona Bishop Ben ndũngĩkũgĩa hinya thutha ũyũ, arĩ o mwana anyita, nao andũ makĩmũrũmĩrĩra na agenda ciao, makĩmũrũmĩrĩra na ũhinga wao mehithanĩtie. Ona andũ arĩa mamũragwo kanitha ũcio JCM mamũragwo andũ matarĩ akinyanĩru, we thiĩ ũgatuĩke pastor kũna. Nyita, kanitha iria ikahingũrwo thutha ũyũ nĩ ikagĩa na hinya, no ici ciothe ciahingũrĩtwo ciahota gũkahingwo ciothe, tondũ kwarĩ kĩũndũ kĩu kĩa rũhuho, gũtirĩ mũndũ wamenyaga nĩkĩ areka. Anyita, ũyũ okĩte ũguo na gakambuni gake, nĩ ndĩrendia maĩ, Bishop Ben tangatha, Bishop Ben tangatha, magĩtua kanitha ũcio wa marketing, arabu makanegena nĩ mathĩnire. Gũtirĩ mũndũ waneanaga mbia icio kĩa hinya. Anyita, ona mũtu ũcio ũhũragwo kanitha ũcio, mũtu ũcio ũheagwo mũndũ athiĩte kuo, tani ndiĩ ndaheo mũtu. No tũtikwendio mũtu, tũtikwendio mũtu, tũtikwendio mũtu, na hĩndĩ ĩyo mũtu wĩ harĩa nĩ andũ maragĩra. Rĩmwe na inyuĩ iguagĩra mwana ũcio tha. Anyita, onake ndarĩ mũgĩ ũguo, onake no ona Bishop Ben thaa ici no hĩndĩ rĩu arathiĩ ũguo akinyĩtie ikĩro, ndakinyĩtie, lakini wakamfuata, alafu wanataka kumpiga vita. Nĩ kambuni cigana ciatangathagwo kũu? Nĩ andũ aigana matuĩkire celeb kũu?
Na mũndũ agĩtuĩka celeb tondũ wa rĩrĩ, wĩna mbia ciaku nĩ ũkũhota kũhe ũyũ, nĩ ũkũhota kũrũgama uge atĩrĩrĩ, andũ acio marĩe mweri mũgima, ithe ndwagĩtuĩka celeb, githĩ tiguo? Githĩ ndwakĩrĩhwo nawe wĩra ũrĩa ũraruta, si ndio? Arabu ũkĩgĩa na andũ mendaga ũceleb na ihenya, mũndũ arenda gũtuĩka celeb na ihenya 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 ihenya, ona ndangĩeterera akũre kahora kahora nĩ celeb. Koguo ĩ, no nginya nake aheane mũno nĩgetha atuĩke celeb. Anyita, no nginya aheane mũno nĩgetha atuĩke celeb. Arabu rĩu online ĩno ĩrahũra Bishop Ben hatarĩ mũndũ ũraria. Na Bishop Ben ti mwega. Ti mwega ora. But gũtirĩ kanitha ũngĩ bũrũri ũyũ wanateithia ciana nyingĩ gũkĩra kanitha ũcio. Niĩ nĩ nyendete ũhoro wa ĩtagwo ĩyo metaga compassion. Anyita, nĩ nyendete mũheanĩre tu wa kanitha ũcio. Tiga rĩu nĩ harĩ arĩa maheanaga marathĩna. Si ndio? But niĩ nguga ũguo. Mbarĩ ĩyo okorwo nĩ ĩkũrwo, ĩrwo raũndi. Sawa? Ĩrwo raũndi, ĩrwo raũndi. Ĩrwo mũndũ erwo nĩ wahĩtĩtie, mũndũ erwo we nĩwe. Anyita? Ndĩgĩtuĩka we ũkũingĩra ũguo na tũmawara na wahutio ũkanĩrĩra. Si ndio? Mwagĩraga kĩ inyuĩ? Nyinyi mliendea nini? Si ni opportunity mliona? Mkakimbia. Mwĩkora nake my brother, nĩ kĩũndũ gĩa gũtuĩka, nĩ kĩũndũ gĩa gũtuĩka bishop. Onake ndarĩ arakinya bishop, no nĩ atuĩ. Rĩu thutha ũyũ nĩguo egũtuĩka bishop. Hĩndĩ ĩyo arĩ ndaria mũkauga ndiũĩ ũrĩa ndĩroiga.
Anyway guys, thank you so much manze for watching hapa hivi ndani ya BIGY TV, na thank you for your time to keep your time kuwatch, kutumia. Kama uko na mkono na uko na mkono unajua vizuri God amekubless na mkono, tafadhali finya like. Na kama umepewa miguu na macho na ukatazama na masikio ukasikia, usikose kusubscribe tafadhali, maana Mungu amekubariki na kila kitu. So wewe yako tu ni kusubscribe na kupiga like na kuweka maoni yako pale kwa comment section, si ndio? Na itakuwa poa tu sana mazee, na ujifunze kujiombea, usikuwe unategemea mapasta sana. Wengine unaenda wakupee baraka, wanakupea malaana. Sawa sawa. Anyway guys, in the meantime, may peace of the Lord be with you and the grace of the Lord be with you, na God akubless sana. Until next time, peace. Bye bye.